Matokeo, ulikuwa mchezo aina gani? Simba waliwawini wapi mpaka mmeweza kupoteza nyumbani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha salama, wachezaji wote wako vizuri. Nashukuru pia wachezaji wetu wa Mtibwa kwa kupambana na kucheza mpira mzuri. Mechi imekuwa nzuri licha ya kwamba tumepoteza kwa mabao matatu ambayo imekuwa kwa makosa yetu sisi wenyewe. Ya kwanza ilikuwa ni penalti, ya pili na ya tatu imekuwa ni mabao mepesi kidogo, lakini sisi pia tulitengeneza nafasi za kufunga na tukashindwa kuzitumia, na huo ndio mpira.
Bado nafasi mnayo kwanza kubaki ikiwa mna michezo miwili ugenini.
Nafasi bado iko, bado mechi ni nyingi, mechi mbili ni nyingi sana. Naamini tutakaa chini, tutafakari. Hapa tutatoka safari tutakwenda Mbeya kukutana na Prison, na hiyo ambayo ni mechi nyingine ambayo ni tofauti. Naamini bado Mtibwa tuna nafasi ya kusalia katika ligi.
Muda unatosha mwalimu kufanya marekebisho kwa kile ambacho umekiona ukiangalia na safari ya kuelekea Mbeya Tanzania Prisons na bado hapo katika nafasi nzuri.
Tuna muda, tunakaa chini leo jioni tuzungumze, tuiangalie tena mechi, tuongezane na vijana mahali tumecheza vibaya, nini tungekifanya bora zaidi, kisha tuende tukakabiliane na Prisons tuone nini tutavuna.
Pengine kocha, leo kupoteza dhidi ya Simba Sport Club limekupa somo kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya City.
Siku zote ukifungwa inakufumbua macho na inakuonyesha wapi turekebishe na wapi tutengeneze. So ni kweli tumepata somo kidogo, nafasi zile tunatengeneza tunafaa tutumie. Kwa mechi nafikiri tumetumia nafasi mingi za kufunga mabao kuliko hata Simba kipindi cha kwanza. Mechi ingelikuwa ni tofauti. So ni sisi tujikakamue na turekebishe makosa yetu ndio tuweze kupata kufunga.
Idara ya ulinzi inaonekana.